Nakutamani, nakutamani, tuimbe oh Yesu, oh Yesu, jina lako nakutamani, nakutamani, oh Yesu, jina lako nakutamani, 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 natamani nikuone, niuone uzuri wako, nikuabudu Yesu, nikuabudu wewe, maana uko peke yako. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Thank you Jesus. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya Jumapili hii ya kwanza kabisa ya mwezi wa 8. Ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8, umetupa neema ya kuwepo nyumbani mwako. Naomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie na ukatuinue siku hii ya leo. Tunakutegemea wewe Mungu peke yako, maana wewe ndio msaada wa karibu katika maisha yetu. Rehema na neema zako zitufunike, Bwana, ili tufae na tustahili nyumbani mwako na mbele zako Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Naomba ukae. Kutoka sura ya tatu kuanzia mstari wa 11. Kutoka sura ya 3 11 hadi 14. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, Bwana akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu, Mungu wa baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Akasema, ndio utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi ni niko amenituma kwenu. Nataka niwaonyeshe kitu kwenye maandiko haya niliyoyasoma. Jambo la kwanza, Mungu anamwambia Musa, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe bila shaka. Andiko hili linajaribu kutuambia kwamba performance ya mwanadamu yoyote duniani ambayo unamuona anafanikiwa duniani au anafanya vitu vya ajabu duniani, vikubwa duniani, ana support ya ulimwengu wa roho. Unaona, Mungu anamwambia Musa nenda Misri, lakini ulimwengu wa roho unamwambia sisi mbingu zitakuwa pamoja na wewe. Maanake Musa kwenda kukomboa Israeli hakuwa peke yake, alikuwa na viumbe vya kiroho vilivyokuwa vinamsaidia kwenda kukomboa Misri. Mtu wa Mungu ulioko hapa, hauwezi kufanikiwa duniani kama hautakuwa na viumbe vya kiroho vinavyokusaidia. Hivi naongea na mtu mmoja? Mungu anamwambia Musa, Musa anaogopa kwenda Misri. Why? Kwa sababu Misri kulikuwa kuna maadui, kulikuwa kuna watu wauaji wapo kule, kulikuwa kuna wakina Farao wapo kule, kulikuwa kuna vita kule. Kwa hiyo Musa kwa hali ya kibinadamu alikuwa anajua nikienda Misri mimi nitapigwa.
Musa akamwambia Mungu, sasa unanituma mimi niende kwa Farao, inakuwaje kwaje hapo? Vipi kuhusu usalama wangu? Mungu anamwambia Musa, bila shaka mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Maanake Musa alikuwa anafanya conversation na spirit. Kumbuka Mungu ni roho. Maanake Musa alikuwa anaongea na roho. Anaiambia ile roho kwamba nakwenda Misri, lakini vipi kuhusu usalama wangu? Mungu anamwambia mimi nitakwenda pamoja na wewe. Maisha ni magumu sana kama utafanya biashara bila Mungu. Maisha ni magumu sana kama utakuwa na ndoa bila Mungu. Maisha ni magumu sana kama utaenda mahali bila Mungu. Maanake Musa anajaribu kutufundisha kwamba hauwezi kusurvive kwenye eneo lolote kama hauna Mungu.